Umesema hapo na mwaka mmoja na miezi mingapi?
Miezi kwa Terminal 1.
Mwaka mmoja na miezi.
Kwa Terminal 1 ni kipindi hiki, ila Terminal 2 na mwaka mmoja
Hapa una muda gani?
Na miezi 4, 3.
Miezi mitatu minne. Tangu uje hapa hizi mashine hazijawahi kufanya kazi, hazijawahi.
Hazijawahi.
Kwa hiyo uliniambia ile mashine ina miezi miwili, kumbe tangu huyo aje bosi wako miezi minne mashine haijafanya kazi na yeye haijafanya kazi. Mliripoti kwa nani sasa wewe kama bosi?
Mimi nilipokagua nilimchukua in charge ya security ambaye ni Mr. Commissioner, akaliandikia ripoti kwa sababu ni issue ya security.
Ndio. Ndio.
Wakatolea taarifa wakasema kwamba zitatengenezwa.
Mkatoa taarifa kwa nani wewe bosi?
Kwa mkurugenzi
Nani mkurugenzi?
Mr. Rwegasha.
Rwegasha ndio nani? Madafa.
Ni mkurugenzi wa airport.
Wewe si ndio husika na haya au wewe husika? Wewe husika. Ni nani anayehusika sasa? Ni polisi au watu gani wanaohusika? Niambie tu.
Ni manager usalama ndio yeye ni Mr.
Ambaye ni nani?
anaitwa Mr. Ngalapi. Tuko chini yake, mimi kama in charge wa Terminal 1.
Kwa hiyo meneja usalama wala hajali hivi vifaa havifanyi kazi kwa miezi minne na kitu, wanapitisha tu mizigo ya kila aina, madawa ya kulevya, takataka zote zinapita tu, nobody is responsible.
Ana taarifa ya uharibifu huu, na kwa jinsi ninavyoelewa boss, mheshimiwa, ni kwamba mizigo yote inayokuja, kwa sababu inakuwa imepitia kwenye security kwenye viwanja vingine, inapita kama kawaida, kunakuwa na customs.
Ana taarifa yeye au ziliharibiwa hizi mashine kwa makusudi? Ndio. Una uhakika gani kwenye viwanja vingine kama security zinafanya kazi, ikiwa hii security ya hapa Dar es Salaam haifanyi kazi? Una uhakika gani uwanja wa Geita unafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Katavi vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Biharamulo vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Bukoba vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Musoma vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Manyara vinafanya kazi, ikiwa hapa Dar es Salaam makao makuu havifanyi kazi?
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu ndio mfumo uliopo kwamba hapa kwa ujumla hizi mashine.
Wewe ndio manager?
Mkurugenzi.
Wewe ndio mkurugenzi?
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi, unaitwa nani?
Ndio mheshimiwa. Mimi naitwa ndugu Paulo Rwegasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa.